Aden Duale, wewe ni waziri. Wewe concentrate na mambo ya SHA na ile pesa umeiba ya wagonjwa. Wacha kutisha Riggy G. Kama Kasongo hawezi tisha mimi, wewe unanitisha ukiwa nani? Wewe Duale. Si wewe utafute video uone vile nilisomea Kasongo pale Ol Kalou kama amekaa hapo. Alidu. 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 Si nilimsomea? Sasa tena hii Kasongo ni muoga. Ati alikuwa anajigamba, oh mimi ni rais, mtu asinitishe. Oh mimi nini? Akiwa hapo Mandera, baluni inapasuka, anakimbia karibu na konjoa, akikimbia ni mwoga. Sasa wewe Kasongo unakojoa ni baluni na Riggy G akifika? Na Riggy G akifika? Eh? Si ndio? Si ndio? Mambo ya kuuzania uoga tuache, tuheshimiane. Bwana Duale, you are the most unpopular leader in Northern Kenya. Hata William Ruto ulileta tu kura 7. You are minister courtesy of the votes I gave William Ruto from the mountain. Uheshimu sisi bana. Wewe unatutukana sisi, uliletea William Ruto kura 7,000 peke yake. Sisi ndio tulimpatia kura milioni 4 akakuwa rais, akakupatia kazi ya waziri. Alafu unakosea sisi heshima. Sasa wewe ujitayarishe, William Ruto anaenda nyumbani next year, wewe urudi ukachunge gamia. Si ndio? Si akachunge gamia? Si ndio? Garissa tunataka kwenda. Duale analia ati Riggy G asifike Garissa. Because hiyo area yote ni DCP. Mandera, Wajir. Wewe bwana Duale, pana tisha Riggy G asikuje Garissa. Si uliza Susan Kihika na bwana yake walikuwa wanasema Riggy G asikuje Nakuru. Alikuja hakukuja? Uliza Kimani Ichung'wah. Si alikuwa anasema Riggy G akifika Kikuyu bado tahiri. Riggy G alifika hakufika? Si hata Garissa tutaenda? Mtanipeleka Garissa? Mtanipeleka Garissa? Sisi tutatembea kila pahali Jamhuri ya Kenya. We shall visit each and every part of this country. And Aden Duale, wewe ni waziri. Wewe concentrate na mambo ya SHA na ile pesa umeiba ya wagonjwa. Wacha kutisha Riggy G. Kama Kasongo hawezi tisha mimi, wewe unanitisha ukiwa nani? Wewe Duale. Si wewe utafute video uone vile nilisomea Kasongo pale Ol Kalou kama amekaa hapo. Alidu. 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 Si nilimsomea? Sasa tena hii Kasongo ni muoga. Ati alikuwa anajigamba, oh mimi ni rais, mtu asinitishe. Oh mimi nini? Akiwa hapo Mandera, baluni inapasuka, anakimbia karibu na konjoa, akikimbia ni mwoga. Sasa wewe Kasongo unakojoa ni baluni na Riggy G akifika? Na Riggy G akifika? Eh? Si ndio? Si ndio? Mambo ya kuuzania uoga tuache, tuheshimiane. Bwana Duale, you are the most unpopular leader in Northern Kenya. Hata William Ruto ulileta tu kura 7. You are minister courtesy of the votes I gave William Ruto from the mountain. Uheshimu sisi bana. Wewe unatutukana sisi, uliletea William Ruto kura 7,000 peke yake. Sisi ndio tulimpatia kura milioni 4 akakuwa rais, akakupatia kazi ya waziri. Alafu unakosea sisi heshima. Sasa wewe ujitayarishe, William Ruto anaenda nyumbani next year, wewe urudi ukachunge gamia. Si ndio? Si akachunge gamia? Si ndio? Na hii watu wengine mtafutie kazi. Si Kimani Ichung'wah ni accountant? Si anaweza kwenda kufanyia Kasongo hesabu ya shamba yake? Si amfanyie hesabu? Si ndio? Na hiyo Amoradha si anaweza kwenda ashikanishe maharusi ya watoto ya Kasongo? Si ndio? Eh? Eh? Huyu King'ara anaweza fanya kazi gani? King'ara ni ya profession gani? Eh? King'ara ni ya profession gani? Oh, ni mtu ya sigara mrefu. Wewe King'ara nasikia ni mtu ya sigara mrefu. Sijui mtaambiana nini na Kasongo. Eh? Na huyu amechara Aende apeleke mchene kwa Kasongo. Si ndio? Na huyu ati Mama Simba huyu sasa ni kazi gani? Augire anga ndĩke anga kĩa jeshi. Augire atĩa? Eh? Ate kĩa ndũĩ? Ate augire nĩ gĩtũĩ? Ate kĩguna jeshi. Haya, ndiathiĩ akaguna jeshi ya Kasongo. Nĩguo. Hii wasaliti yote mtawafukuza. Mtafukuza hii wasaliti. Hii watu wameaibisha Kiambu na wameaibisha watu ya Kiambu. Nyinyi ma MCA 60 wards, nendeni mchukue hizo viti. Mtachukua? Work hard. There is no shortcut to hard work. Nyinyi wabunge mko hapa 70, hizo viti 12 muende mchukue. Na gutire gete kia mundu. Neguo. Si mimi nafanya, I work hard. Mimi silali. I am a man on a mission. Nikilala siku mbili Kasongo atarudi atusumbue. Mimi sipati usingizi, nalala nimefunga jicho moja, ingine nimefungua. So I want hard work in Kiambu. I want you people to work hard. And you cannot get leadership when you are at home. You must work for it. You must go round Kiambu and talk to voters nicely and softly with respect. I want you to work hard. I want you to be part of the next administration. Please put in hard work. There is no shortcut to hard work. And that is why your leader Riggy G works hard. Nataka sasa nikimbie Ukambani, ninyoroshe siku mbili. Si ndio? Si niende kwa makuzo? Mumenituma kwa makuzo. Nikimaliza hapo nitokee Pwani. Tuko na makuzo wetu wanaitwa Mijikenda. Ning'ang'ane hapo siku ingine tatu. Alafu nirudi. Nikitembea nirudi mlimani. Kwa sababu unajua ono cũrũ kĩhĩa wega. No ikaraga ũkiugaga ndũkagĩa kĩ? Wale wanauliza kwa nini narudi mlimani, that is a Kikuyu saying. Unaenda unaru ono ngiumagara rĩ, to nginya ũkĩinũke. So wacha niende Ukambani nikoroge kidogo Pwani, nirudi mlimani nikoroge koroge kidogo pahali mtaniita, nitoke hapo niende Loitoktok nikoroge kidogo Kajiado namna hiyo. Then nikimbie London kidogo. Sasa London siwezi enda na gari, sasa nitaenda tu. Mungu atatuchunga. Hapa tunaenda na gari, hatuendi taki mambo ya helicopter. Hapa tukiingia helicopter hii mtu atatuleta chini. Si ndio? Mimi nikiingia helicopter si Kasongo atanileta chini. Alafu tutaumia kama jamii. Siwezi ingia helicopter mimi. Mimi naenda chini kama nyoka. Neguo. Neguo andũ aitũ. Nĩ mũkũruta wĩra na hinya. Nĩ mũkũruta wĩra. Nĩ mũkuoya itĩ ici. Na mamũtigetigĩre. Gũtirĩ gĩtĩ kĩa mũndũ. Mũrute wĩra na mũrute na hinya. Na Kiambu yothe nĩ DCP kuma gavana nginya MCA. Nĩ twaiguithanĩria. Na niĩ nĩ ngũka Nairobi no haha, Kiambu nĩ haha. Thutha wa ranji ngoka ngahũra mĩcemanio ĩrĩ ngacoka. Ona to nginya njeterere weekend. Katiguo? Si ni hapa tu karibu. Mnitumie, mimi niko tayari. Waigua kwaku nĩ wakinyia kiro cia gwĩta Riggy G. Mũcemanio handũ 3,000 no gathimũ. Katiguo? Nĩ mũkũheo namba ya thimũ, wakorwo kĩmũcemanio kĩa andũ 1,000, nĩ ũrenda ngeithanie na thimũ, ũkahũra. Ona enda kũhũra reverse nĩ ngũrĩhĩra mwena ũyũ ũngĩ. Nĩguo andũ aitũ. Nĩguo andũ aitũ. Nĩ mũkũgeithania? Eh? Nĩ mũrĩũka kũnjerera wa Mũnyoro? Nĩ mũrĩũka? Mũgoka rĩ? Eh? Mũrĩũka rĩ? Aya nĩ ngũbanga ndacoka. Andũ a Kiambu nĩ ndĩmwendete. Kiambu nĩ itũ na Kiambu ĩragwo ũrutagwo kĩ? Ũrutagwo kĩ? Mũrute wĩra na hinya. Work hard. I want to repeat, there is no shortcut to hard work. Go and work hard. Go flat out. Talk to women, talk to men, talk to girls, talk to young people, talk to everybody. Talk to them nicely and softly and ask them to give you an opportunity to lead. Our people are fair. They are good people. When you talk to them nicely, they will listen to you. Na mimi sitaki fujo, nataka muombe kura kwa amani. Lakini nikija mikutano, Kimani Ichung'wah akipanga wakora, nyinyi mnajipanga, mnanilinda.
Vile watu ya Kikuyu walifanya. Katiguo. Mutashindwa kulinda kiongozi wenu? Andu a Kiambu no muremwe gukigitira mutongoria wa ruriri? Bas, mambo ni hiyo. Na tutakuja na tutang'ang'ana and we shall succeed. I want to assure you. I want to assure you, my people, Kasongo must go home. He must be one term. He must be one term. And all the traitors of the community must go home with Kasongo. They have caused us humiliation. They have caused us embarrassment as a community. That they worship William Ruto as he persecutes our community, as he abuses our community, calling us tribalist. They sing for him and clap for him. For that reason, they must be punished. And there is no sympathy for traitors. The punishment for traitors is only one. There is no remedy. They must be punished. Neguo. Yeah? Neguo andũ aitũ. And in this one, you must allow me to be ruthless with the traitors. You must allow me. I ask for permission from you to be ruthless with traitors of our community. You know the Mau Mau War took many years to be.